Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolo Pagaz, unacheki PTV.
Na wala simpakazie.
We.
Amwacha pambane kivyake.
We Nyange anamchokonoa dogo.
Anamchokonoa lakini dogo naye kakataa, yuko vizuri. Anaiti vizuri tu.
Dogo anakataa fursa hizi.
Hata akikataa fursa, unajua katika maisha sio kila wote lazima atakuwa kwenye lebo moja. Lazima kila mtu ajitanue. Mbona Beka Flavour naye anapiga mziki vizuri?
Sema nasuasua Beka Flavour.
Hapana, yuko vizuri. Si wenyewe tunamfuatilia. Wote ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo kama unataka kiki usipende kumsemea mtu. Ongelea wewe kama wewe.
Huyo jamaa Mondi ataka kiki.
Anataka kiki. Anapenda kiki sana yule jamaa.
Mondi.
Lakini kwa Aslay mimi namkubali. Na nikwambie tu hata huyo nani msanii nani huyu nani msanii gani sasa hivi anaiti? Anaitwa nani? Mario. Hata ukiangalia kwenye mtandao akifuatiliwa na anavyofuatiliwa Aslay, naona Aslay yuko juu. Ebidogo namfahamu.
Ebidogi.
Ebidogo namjua. Ni msanii bora, unamkumbuka?
Ebidogi master.
Misosi unamjua?
Bwana Misosi.
Unamkumbuka?
Hao wote wasanii
Hao waliiti kitambo, unajua? Awachukue hao. Mondi kama anajua kwenda na lebo kala, awachukue hao, aweke pale. Tuone kama wataiti. Chukua wale wa zamani, kwani unamng'ang'ania Aslay? Chukua hao ambao washatoka hawa, waweke pale.
wale ma legend.
Wale ma legendary. Tuone kama bado pale kwake watakuja kuiti. Angalia Aslay, kuna msanii mmoja yuko pale Wasafi. Anatoka Switzerland, Zanzibar. Anaitwa nani yule?
Yule mwanadada.
Sio mwanadada, tuache Zuchu. Yupo mwingine wa kiume. Nimemsahau kidogo.
Love Bite.
Sio huyo.
Lava Lava.
Lava Lava. Hivi Lava Lava na Aslay nani mkali? We mwenyewe jiulize swali. Lava Lava na Aslay wakiwasimamisha hapo nani mkali?
Sasa hivi Lava Lava.
Nakuuliza swali wewe hapo. Naomba unijibu wewe. Lava Lava na Aslay nani mkali?
Lava Lava.
Sasa hivi Lava Lava.
Huo ushabiki blaza bwana.
Sio ushabiki bana.
Wote wa masela wote hapa wanakataa.
Mjomba.
Wauliza hata masela wengine hao.
Huyu jamaa hivi atuulize tupige kura hapa, tupige kura. Wako wangapi tupige kura?
Hivi Mbosso kabisa, Mbosso alivyo na Aslay ukimweka hapo, Aslay yuko kwenye chati.
Bwana.
Mimi ndo nakwambia.
Jamaa nakupinga hapa.
Aslay akiweka, ananipinga sisi ushabiki, wanapenda Diamond sana.
Huyu Aslay amepotea. Sasa naambiwa njoo nikupige tafu. Alipigwa tafu pale Mbosso. Sasa Mbosso yuko wapi? Sasa hivi Aslay anachogopa kurudi pale, anaogopa kurudi pale kuna nani? Kuna Mbosso. Na kipindi kile Mbosso alikuwa chini yake Aslay. Kwa anajua kwamba pale nikirudi pale mimi nitakuwa mwanafunzi wa nani? Wa Mbosso.
We.
Umeona? Au uongo? Huyo anakudanganya tu. Anaongea kishabiki kwa sababu anampenda Alikiba labda au anapenda timu nyingine, anampenda mtu mwingine. Hapa tusiongee kitimu, tuongee kifaida. Huwezi kukataa kwenda kusajiliwa Simba ukaenda KMC. Umeona? Angalia watu wanavyofanya biashara. Biashara ya muziki. Diamond anawatafutia show, wanafanya show vizuri. Umeona? Anawatengenezea mazingira ya muziki. Unaona? Yule yuko juu mjomba. Labda swali lingine kama naweza kauliza ulize tu.
Inasemekana kwamba Mondi anachukua nyota za watu.
Sio kweli. Sio kweli. Hao ni wanafiki tu ambao wanamuonea wivu. Unajua hata mwenyewe ukipata hela hapo utaambiwa bwana umetumia njia mbaya, umetumia njia mbaya. Kuna watu wengine utafutaji wa hela hawajui kama utafuta kivipi. Pesa bado unaitengeneza unaiandaa. Alikotoka Diamond tunajua. Toka naimba nitakamwambie ile pale. Imeiti kweli kweli. Pale yani akasema katumia uchawi. Ila baada ya kupata mafanikio anasema uchawi. Na mziki una hela mjomba, sikwambie mtu. Kweli ndio huo.
Wewe dogo enda kasaidiwe na Mondi.
Aenda akasaidiwe tu na Mondi.
We.
Yaani akibaki vile vile amepotea. Na haonekani kabisa tena hapo. Ndio mwisho. Kaimba mwenyewe, kaimba nyimbo nzuri kweli, lakini sasa jinsi ya kuzifanyia biashara, jinsi ya kuziuza, jinsi ya kutafuta show, kufanya show, hana company nyuma. Watu yaani wale mapromoter tushamwacha.
Aslay.
Anaimba kama yeye, kutafuta show hawezi, unaona? Ila angeenda pale Wasafi, anaimba vizuri kweli. Angeenda Wasafi tena angekuwa mzuri sana. Angekuja kwa kama Konde Boy vile alivyopata mafanikio pale.
Wewe dogo enda kavimbe pale mjengoni.
Aende pale kavimbe, atafanya vizuri na atavuma kweli kweli. Pale nyota iko pale wasanii wote mjomba. Uwaoni kwani wanaoingia pale? Yaani wewe kama una nyota yako nzuri, unaimba vizuri, nenda pale Wasafi.
We.
Unatoboa na unafanya vizuri. Angalia matajiri mwanao wana kina Rayvanny sasa hivi.
Rayvanny.
Rayvanny juzi juzi kaja na viatu sijui zilikuwa 12 pale nani hapa Mzizima hapa nani hapa Azam Complex. Haujaziona zile? Mafanikio yametoka pale. Angalia Harmonize mwenyewe anavimba sasa hivi, mafanikio kayapata pale.
Konde Boy.
Konde Boy kayapata pale mafanikio.
Sasa Rich Mavoko mbona vumi?
Nani Mavoko amedanganywa.
Rich Mavoko amedanganywa na nani?
Mavoko amedanganywa na watu bwana una
Kadanganywa na nani?
Mavoko.
Mavoko yuko wapi?
Mavoko kwisha.
Yuko wapi Mavoko? Wewe usiwasemea na anaiti Mavoko yuko wapi?
Mavoko mjomba, Mavoko ni yeye mwenyewe tu pale alikuwa akaipeleka maelewano. Umesikia? Na kuna watu walikuwa wanamdanganya bwana, angalau unatumiwa sana. Hivi kwani na wewe mwenyewe nikuulize swali hapo ulipo. Hivi kweli huyu Mavoko na Harmonize nani alikuwa anaimba vizuri pale?
Mavoko na Harmonize.
Kipindi wako Wasafi pale nani alikuwa anaimba vizuri?
Au tuache wana watoe maoni yao.
Waulize hao, muulize basi huyu hapa atuambie Mavoko na Harmonize alikuwa anaimba vizuri pale. Kama hata kwambia ni Harmonize alikuwa anaimba vizuri.
Hapo chini.
Mbona watu wakumfuata Harmonize vunja mkataba mapema kabla ya Mbosso nani? Ya,
Sasa bwana, watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ameona upepo wake umeisha, hasa anataka kutembelea nyota ya Dogo Aslay, ndio maana jamaa anamchokonoa.
sio kweli. Diamond Platnumz ameimba mziki muda mrefu. Na anachotaka kufanya pale ni asante kwa watu, kwamba asante kwa watu, umesikia?
Akamchukua Mr Nice.
Ngoja jamaa, unasema?
Akamchukua Mr Nice.
Mchagua Aslay sasa.
Kwa nini anamchagua Aslay? Aslay yuko vizuri. Amchukue Mr Nice.
Yaani Mondi akamchukua Mr. Nice.
Amchukue Keyala, amweke pale aone kama taiti.
Yala Mula.
Keyala Mula. Achukue wale. So ameshapotea, Aslay yuko kwenye chat baba, nakwambia ukweli.
Mjomba mziki
Wewe Mondi kadanganya.
Kadanganya, kamchukue Keyala, kamchukue Mr. Wasanii waliopotea wa zamani, wa kitambo. Unajua? Wa kitambo wapo, akachukua kaweke pale aone kama taiti. Aslay yuko vizuri, mimi nachopanga. Mavoko ndo muulize huyu Mavoko. Mavoko katoka pale kwa Mondi, yuko wapi?
Wewe dogo akienda hapa atapotea.
Anaweza kapotea, pambane kivyake. Kwani watu wanaofanikiwa kwenye muziki wako kwenye lebo ya Diamond? Jibu ni hapana, si kweli?
Unaona kina Rayvanny, kina
Nakuuliza swali, wewe wote wanaohiti wako kwenye muziki wa Diamond, wako kwenye lebo ya Diamond?
muulize nani?
Harmonize alikuwa pale.
Mario yuko wapi?
Mario, Zabia.
Yuko wapi? Sana hiti.
Yuko peke yake.
Sasa kwa muziki ni wewe mwenyewe, akina Mr. Bruce wanaiti wako kwenye lebo ya Diamond? Sio kweli. Muziki ni kupambana, yeye mwenyewe apambane kivyake. Yaani Mondi acha akachukue Mr Nice. Kama kwa anajua kuwaweka pale kwenye lebo wanakaa vizuri, amchukue Mr Nice amweke pale. Tuone kama taiti.
Lakini sio Dogo Aslay.
Sio dogo sasa yuko vizuri. Kwanza hata nyimbo zake hata sasa hivi anaiti. Mimi nakwambia ukweli.
Lakini Mondi amemuonea huruma dogo.
Kwani asionee huruma hao wengine wa kitambo? Aone hao wa kitambo hawa.
Hamna, yeye kamchagua dogo.
Ndio amemwona yuko nyota, yuko vizuri.
We.
Anamtaka. Ukweli ndio huo. Anamtaka, ana nyota.
Nyota. Kwa hiyo Mondi
Anawaka. Anataka muweke pale aonekane kama anauzia sura. Amchukue Mr Nice. Si msanii, amchukue 20%.
amweke pale.
Amweke pale. Amchukue 20%, amchukue Mr Nice, amchukue Keyala. Unajua wengine nikutajua kitambo. Wapo wengi.
We.
Aweke pale kwenye lebo yake.
Kwa hiyo Mondi anataka nyota kwa dogo.
Ana Aslay yuko vizuri. Hivi unakumbuka jimbo aliloimba na Alikiba? Unalijua?
Mwaka huu eh?
Mwaka jana, kama kitu kama mwaka jana, unalijua? Yuko vizuri. Mziki sio kila mtu ataiti kupitia kwa Diamond, sio kweli.
Lakini dogo akubali arudi kwenye system, akubali aende kule.
Mziki hauko hivyo blaza. Kila mtu anachagua system yake.
Bila shaka unafahamu Diamond amesaidia vijana wengi sana, akina Rayvanny walikuwa hawajulikani, akina Harmonize walikuwa kwao Chitoli huko Tandahimba, lakini sasa hivi akina Harmonize wanafanya vizuri na wana majina makubwa kwa sababu ya Mondi.
Na yeye kasaidiwa ujue. Na yeye kasaidiwa.
Nani?
Diamond mwenyewe. Na yeye kasaidiwa kufika mpaka pale alipo. Kwa sasa sio kila mtu, hata kama unamsaidia mtu, sio kila mtu utamuona njoni kusaidia atakubali. Kuna mwingine hataki.
Hata kuna ubaya gani kuwasaidia wengine?
Sasa hataki.
Ah, wewe unauliza wewe.
Aslay yuko vizuri. Mimi nikwambie tu kweli, Aslay yuko vizuri. Aslay tena kama Aslay anataka kuiti kwenye mziki wake atulie, apambane kivyake.
Utaki kidogo akaungana na Mbosso.
Hapana kabisa, mimi sikubaliani naye. Apambane kivyake. Mimi bado namkubali Aslay.
Jamaa anakaza sana, anasema dogo, jamaa anasema dogo, jamaa anasema dogo asiende kule.
Kuna ubaya gani kumsaidia? Kama Harmonize Diamond alisaidiwa, kuna ubaya gani kuwasaidia wengine?
Inasemekana kwamba Diamond anataka nyota ya dogo.
Kafifia wapi Diamond? Kafifia wapi?
Upepo wa Mondi sasa hivi hauonekani kabisa.
Ah, sio kweli. Mondi anaimba na anafanya show. Sio kweli, kapotea wapi?
Kwa siku zote huwezi kumtafuta mtu ambaye nyota yake imekufa, lazima mtafute nyota mtu ambaye nyota inawaka.
Mziki unaposajili wachezaji tunaangalia wachezaji ambao wako vizuri, umesikia? Huwezi kumsajili mtu wa ajabu ajabu. Mbona Harmonize kamkimbiza H Baba? Sikamwacha H Baba. Sasa naona huyu hawezi kunisaidia chochote kile hapa. Ila angekuwa msanii mzuri angemng'ang'ania bwana, tulia na mimi. Umeona? Kwa hata Diamond huyu anachozungumza kwamba atakachukua sio kina nani KR sio kina nani. Huwezi kumsaidia KR. Unambeba KR, anabebeka KR. KR kwanza kashakuwa mzee. KR sio mtu wa muziki sasa hivi. Ukimwona KR ilipo sio msanii tena yule, kashapotea.
Yala Mula.
Hata kuimba anaweza kumwambia andika mashairi hawezi.
KR unaenda kumsaidia wa nini mtu wa hivyo? Diamond kumsaidia Aslay sio vibaya. Umeona? Huyu mwenyewe anaongea, anaweza kusema anaongea kishabiki. Hivi kuna binadamu yote yule ambaye akapewa msaada akakataa? Kwamba nataka nikusaidie kwenyewe kutoka hapa ulipoanguka hapa ni kwenyewe kidogo na uanze kusikika, akakataa. Kuna binadamu aina gani huyo? Anaweza akakataa msaada kama huo? Halafu wewe binadamu kabisa na binadamu na utu wako unaambia mtu usimsaidie yule. Yule anataka apate nyota kupitia kwako wewe. Nyota gani apate kupitia kwake yeye? Ataingiza shilingi ngapi Diamond akimchukua yule pale Aslay?
Dogo sana nyota kali.
Ana nyota kali mpaka sasa aanze kuimba na asikike. Unajua kama ataimba pale ataiti? Unajuaje?
Au sio?
Wewe unajuaje kama ataenda pale ataimba na ataiti? Unajuaje? Inawezekana singae. Inawezekana singae akienda pale. Sio kila msanii pale anang'aa.
We. Dogo akienda pale huenda singae kabisa.
Wewe singae kabisa. Kwani kuna wasanii wangapi pale WCB? Mimi wengine siwajui ujue. Na wajua hao wanaosikika. Umeona?
Inasemekana kwamba dogo akienda pale kwa Mondi atamfunika kabisa Mondi.
Sasa Mondi yeye angechukua mtu wa kumfunika yeye. Ili iweje? Yaani Mondi achukue mtu wa kumfunika yeye. Sasa hivi hata mziki ukifanya mziki, ukimtafuta mtu unaona huyu atanifunika mimi, unaacha kumshirikisha katika mziki wako. Sasa utamletaje mtu wa kukufunika wewe? Hata siku moja. Yule kameta tu pale amesema nataka nimsaidie, amsaidie.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.